Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question.
Yaani huyu jamaa afiki. Ambia nikuje huko.
Yes boss.
Wewe baba wewe.
Naam boss.
Njoo huko. Nishatoka kwenye beach. Ni eneo la juu. Huko kwenye
Niko karibu, niko karibu nakuja. Niko njiani nakuja.
eneo lenye miti miti hivi nafahamu. Nafahamu ya kwamba umepata.
Ndio boss, mimi nimekuelewa, niko njiani nakuja.
Haya, njoo basi. Yule cameraman, hebu mshikie simu. Sitaki hasara. Fahamu na nini zingine.
Ndio bosi.
Baba wewe.
Ndio.
Umefika.
Nimefika bosi.
Sasa mimi na maswali.
Naam mkuu.
Manake nimeshindwa kuelewa. Tuanze hapa, hela ulipokea ukupokea?
Nilipokea bosi.
Ulielezewa cha kufanya ukuelezewa?
Majukumu yangu ulionikabidhi yote niliyatambua mkuu.
Uliyatambua. Alafu ikawaje?
Bosi, kimsingi siku ile nilipata mshtuko sana mahali wale jamaa walikuwa wana imani sana ya Mwenyezi Mungu. Mimi mwenyewe niliingia hofu nikashindwa kufanya jukumu langu.
Imani ndo nini?
Naam.
Hivyo vilugha unavyoniambia mimi sivielewi. Walikuwa na imani. Imani inahusianaje na mafikira yako? Hayo mambo siyaelewi mimi. Mimi najua kuambiwa na kutekeleza.
Kusikiza na kutekeleza. Akili yako, mwili wako. Sasa imani ya watu wengine ilikuzuia kivipi? Maanake mimi sielewi.
Ilinichukua vigumu sana bosi kufanya kazi kama ile.
Hujawahi fanya kazi kama hiyo mbeleni? So mara ya kwanza. Labda ili sijai kuambia uue wengine, lakini mbona ulishindwa kufanya kazi? Nafikiri vizuri uliambiwa kwamba ushindi ndio lugha tunayoielewa sisi. Ushindi peke yake. Wale wa kushindwa mimi siyajui. Malengo ya kushindwa siyafahamu. Sasa juu ulishindwa kutekeleza kazi, watakaje? Kibarua kilikuwa kirahisi mno, kiwabeba na bajaji. Jua utakavyoruka, jua utakavyopotea, lakini uhakikishe ya kwamba hiyo bajaji imepata ajali, wamegongwa na wameangamia. Kibarua kirahisi. Sikupa bunduki nikakwambia kwamba fyatua huyu risasi. Pengine sikutaka ujichafue na damu sana, manake ile hata wakifanya uchunguzi watasema ni ajali tu, dereva aliruka tu kibahati mzuri. Lakini wewe ndo huyu kaka.
Ndio mkuu.
Sasa wewe uonaje, tusaidiana vipi? Manake hela ulipokea na kazi hukuifanya, inamaanisha una deni. Kweli uongo?
Kweli mkuu.
Na unapokuwa na deni unahitajika kulipa. Deni yangu utailipa vipi? Na usijaribu kuniambia kwamba hela ulizituma nyumbani, eti ulizitumia familia, na kwamba una hela. Naomba urejeshe hela zangu. Tuanze hapo, maana nimechoshwa na binadamu kunitumia mimi. Kazi yao ni kunigunaguna, napobaki bila kitu nikana kwamba ndo furaha yenu. Mwenzenyu nimechoka. Ombi langu moja, rejeshe tu hela zangu. Hela ziwapi? Sikatai, hazikuwa hela mingi, hela zilikuwa chache. Kwa pesa za Kitanzania nafikiri ni milioni 2. Rejeshe hela zangu. Kazi ile kushinda.
Ila mkuu, mimi nilikuwa ninaomba kweli, pesa ilikuwa chache kwa upande wako, ila kwangu ilikuwa ni nyingi sana na sina uwezo wa kuirudisha.
Maana kweli mimi nimetumia pesa kwa ajili ya familia. Hujakosea. Nilikuwa na changamoto, mtoto wangu alikuwa anaumwa na nilichukua pesa kwa nia ya kufanya kazi, lakini kazi mimi ilikuja ikanishinda.
Hivyo wafahamu kwamba makosa yako itagharimu maisha ya watu wengine. Ake una mtoto, una bibi, makosa yako itakugharimu zaidi yako wewe. Maana shindwa kuelewa naponambia eti imani yao kwangu hizo porojo zangu, porojo hizo. Nikupe siku ngapi unirudishie hela zangu?
Mimi labda mimi nilikuwa naomba unipe nafasi nyingine nitaweza kuifanya hiyo kazi, lakini ukisema unipe nafasi sina uwezo kupata kazi ya kukuisha kiasi ulichonipa ni kikubwa sana, japokuwa kwa upande wako ni ndogo, kwa maana mkuu wewe una mamlaka ya kuzungumza kila kitu. Wewe ni bilionea, siwezi kushindana na wewe mkuu.
Ile unafahamu, unapokosa umekosa. Na hiyo hapo shoga ni safi mkuu. Hela zangu unaregesha lini we?
Mkuu, sababu mkuu,
Hela zangu unaregesha lini we? Mimi umalaya sipendi. Mimi umalaya sipendi. Mimi umalaya sipendi mimi. Hela zangu unaregesha lini we? Mbwa.
tarejesha mkuu,
Mimi nataka hela zangu ndizo nadai mimi. Hela zangu ndizo nadai mimi.
samehe mkuu, tarejesha mkuu.
Mimi ulichukua hela zangu ukijua kwamba utafanya kazi, sivyo?
Ndio mkuu, ndio mkuu, ndio mkuu, ndio mkuu, tarejesha.
Sivyo? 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 Mimi umalaya ndo sipendi.
Sawa mkuu,
Mimi ushenzi ndo sipendi.
sawa mkuu,
Hela zangu nazitaka sasa hivi. Nimechoka kubisha na nyinyi.
tarejesha mkuu.
Nyinyi. Nyinyi. Nyinyi hapa.
Samehe.
Mimi nakuangamiza leo hii.
Hapana mkuu, usichukue maisha yangu mkuu.
Leo hii. Manake
Naomba nipe muda,
hamna muda.
naomba nipe muda, naomba nipe nafasi ya mwisho, naomba nipe nafasi, naomba nipe nafasi ya mwisho mkuu, tarejesha mkuu,
Hamna cha muda. Hamna cha muda. Hela zangu. Hela zangu. Rejesha hela zangu wewe. Rejesha hela.
naomba nipe nafasi ya mwisho mkuu, naomba nipe nafasi ya mwisho, naomba nipe, ndio narejesha,
Mimi nataka hela. Sitaki kujua. Nataka hela.
ndakupatia mkuu,
Na makofia yako hayo. Mimi nataka hela.
naomba nipe.
Hela yangu, kibarua kilikuwa rahisi. Angamiza. Nenda nyumbani na pesa. Hela ukienda nyumbani na pesa, ukasahau kibarua. Sasa mimi napigilia kwa macho. Baba, hela unanipa unipi?
Mkuu, naomba nipe nafasi mkuu, naomba nipe nafasi mkuu, usiutoe uhai wangu mkuu, naomba nipe nafasi ya mwisho,
Unanipa hela unipi? Babu, hela zangu.
na uhakika sitakukosea tena kulipa sana mkuu.
Babu, nipe hiyo bastola nikuonyeshe. Nipe hiyo bastola bana. Piga risasi niangamize. Nipe bastola.
Wewe vipi bana? Harakisha. Niharakishie bana. Nipe bastola. Vipi bana, muharakishe bana. Huyo hapa. Huyo. Shika. Funda. Funda. Kuja hapa. Chawi mkubwa. Nakwambia kifo chako kimefika. Yo hapa. Twende hivi. Yo hivi. So wakati ulitoroka, heri ungetokomea. Njoo. Huyu namtupa kwenye maji. Huyu namtupa kwenye maji. So mimi nilikufunza, si mimi nilikwambia ukose kujua kuogelea. Utajua leo. So mimi nilikwambia ukose kujua kuogelea. Mshenzi mkubwa. Mshenzi. Na mashoga wengine wote. Hii iwe onyo kwa watakaojaribu. Na iwe onyo. Mbwa. Tena hivi. Anikulishe kwenye mawe ufe. Mbwa. Ngoja hapo. Pao mshenzi, tupe kwa maji mimi. Nimekuambia usipojua kuogelea shida yako, ukitaka ufe maji shida yako hiyo mbwa. Njoo hapa. Malaya mkubwa. Mshenzi. Hanyi washenzi tu. Kazi rahisi muweze kutekea. Pita huku mbwa wewe. Utajua mimi ndo nani. Kama una nguvu chomoka hapo mbwa wewe.
Mimi kuambia mimi ndo ndaye kuangamiza wewe mbwa wewe na malaya wengineo. Hii iwe onyo kwa malaya wote shenzi wanaokuja kuchukua hela kwa kazi ambazo haziwezi. Kama uwezani na kazi ya wenyewe, achana nayo, si kuja kucheza na maisha ya watu. Mbwa yoi, mbwa mkubwa, malaya kamili, shoga. Shoga kamili. Simama hapo malaya mbwa. Shoga ni hapa mbwa. Mbwa. Mbwa malaya, una bahati wewe mbwa wewe. Huyo namfuata mpaka kwao. Huyo mchawi huyo. Mawe ya dunga dunga. Mchawi mkubwa. Ah, jamaa angekufa maji hapa. Shenzi. Ila ndamtafuta. Watoto wake, mke wake, naangamiza mimi. Mbwa. Ngoja kwanza. Ah, mambo ya kubeba ufala mimi sitaki. Mambo ya kubeba kijinga nimesema sitaki. Malaya. Ha. Babu, ngoja. Ah, ngoja. Mambo ya kubebwa kishenzi, kishoga, kimalaya mimi sitaki. Shanena. Kubebwa kishoga mimi. Haya. Ametoweka sawa. Yeye anajua kwake. Maana ametoroka, atoroke mpaka nyumbani kwake. Ah. Sifahamu, sijajua kutoroka. Ndio hivyo. Ila ngoja babu naja. Haya, mtanieleza. Ah, mtanieleza. Mimi hai. Sinaeleza. Leo nimesema heri pafe kiumbe. Heri pafe kiumbe leo.
Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak